Karibu sasa jikoni na Chigo tuweze kufahamu Chigo ametuandalia nini leo jikoni kwake. Chigo, karibu, uwanja ni wako.
Naam. Asante mwenyekiti.
Fundishe galacha.
Mwenyekiti mtembezi. Asante mwenyekiti mtembezi.
Ndio.
Jamani.
Ndio.
Ushapata jina jipya hiyo.
Mhm.
Na leo jikoni mwenyekiti mtembezi pamoja na watazamaji kupitia Jambo Tanzania.
Karibu.
Mm.
Leo tunazungumzia uandaaji wa makaroni. Lakini uandaaji huu wa makaroni, kwamba makaroni huo hupikwa aina tofauti tofauti. Unaweza ukapika makaroni ya mboga mboga, unaweza kupika makaroni ya nyama ya kusaga au ya nyama kawaida au ya kuku au ya sausage au ya mbuzi. Wewe mwenyewe jinsi gani utakavyoweza kuandaa makaroni yako na katika uandaaji wako na katika ubunifu wako katika kupika chakula chako. Na tunazungumzia makaroni, na makaroni yangu leo nitachanganya pamoja na nyama. Lazima uwe na mahitaji muhimu katika makaroni. Kwanza lazima uwe na makaroni yenyewe ambayo ndio haya hapa. Pili, lazima uwe na nyama pembeni ambayo nyama yako uwe umeichemsha vizuri. Uwe na karoti, kitunguu, hoho, nyanya. Na unaweza ukatumia katika upishi wa makaroni, aidha uwe upike sosi ya nyanya, uchanganye na sosi ya nyanya, au makaroni ambayo upike tu kawaida, aidha utumie stoko ambayo ya nyama pamoja na mboga mboga pamoja na nyama yenyewe, usichanganye na nyanya. Na mimi leo nimeamua kwamba makaroni yangu nitakayopika sitachanganya na nyanya, nitapika makaroni ya dry ambayo itakuwa na mchanganyiko wa karoti pamoja na vitunguu pamoja na nyama pamoja na pilipili manga, ambayo pilipili manga yenyewe ndo hii hapa ambayo sijaisaga, nitakuja kuisaga baadaye katika kupika chakula, katika kupika makaroni yangu. Hii pilipili inasaidia sana katika mfumo mmeng'enyo wa chakula, vile vile inasaidia kuleta ladha au kuleta hamu ya kula chakula chako. Makaroni yangu bado sijachemsha. Nitachemsha maji yangu, kisha atakavyochemka nitaweka mafuta kidogo pamoja na chumvi, halafu nitakuja kuweka makaroni yangu kwa ajili ya chemke. Na yanapochemka, yanapotaka kuiva, yasiive sana mpaka yasikatika, kwa sababu ukiyaivisha sana yatakuja kukatika. Nikisha kumaliza makaroni yangu ameiva vizuri, nitayachuja. Nikisha kuchuja tayari, nitaweka flampeni yangu, nitaweka mafuta kidogo. Alafu nikisha kuweka mafuta lazima niwe na kitunguu swaumu. Kitunguu swaumu huwa kinaleta ladha na kinatoa shombo ambayo ni aidha hiyo ya nyama au ya samaki. Huondoa shombo na inaleta ladha nzuri kwenye chakula. Nikishaweka kitunguu swaumu kwenye mafuta, nitaweka nyama yangu, nitaikaanga kidogo. Halafu nitakuja kuweka soya sauce, ambayo soya sauce yangu ndo hii hapa. Nikisha kuweka soya sauce kidogo, nitakuja kuweka makaroni yangu, nitayachanganya. Nikisha kuchanganya, nitaweka mboga mboga zangu juu. Baadaye nikisha kuweka mboga mboga zangu juu, nataka ile stock ya nyama ambayo ndo hii hapa, nitakuja kuiweka kidogo ili nizidi kupata ile flavor ya nyama ambayo ninayoitaka. Mwenyekiti,
Huu ni
Stoki ya nyama ni
huu ni mchuzi, kwa
mchuzi, supu hii. Supu hii.
umbe ni mburunge.
jina lingine tunaita stock.
Stock
Lakini huu ni
Asante.
mchuzi.
mchuzi wa nyama. Aidha mchuzi wa nyama unaweza ukachemsha mboga mboga zako ukazichuja, yale maji maji ukayaweka pembeni, ile vile vile ni stock. Kunakuwa na virutubisho muhimu ambavyo vinabaki katika yale maji maji.
Asante.
Kuliko kupata maji ya kuyaongezea.
Kuliko kupata maji ya kuongezea pale, uongezi chochote, ila ukiongeza yale maji ambayo uliochemshia kitu kile, unapata ile ladha au stock au virutubisho ambavyo vinavyobaki mule kwenye maji.
Mm. Kwa nini haukutumia pilipili hoho ukatumia pilipili manga?
Nimeamua nitumie pilipili manga badala ya kutumia pilipili. Pilipili hoho inaongeza tu muonekano kuwa chakula kizuri, lakini nimeamua kutumia pilipili manga ili kuzidisha ladha na mfumo mzima
Mm.
Yaani asante Chigo.
mmeng'enyo wa chakula chako kiwe kizuri.
Wasiojua kupika utawajua.
Sawa Chigo.
Tangu lini pilipili hoho ikawa
Anauliza kwa niaba.
Si nimeuliza tu kwa niaba ya watazamaji, kwa
mbadala wa pilipili manga?
Kwa
Hapana.
sababu sisi ni wapishi, sisi
niaba.
Sio mbadala, sio mbadala.
hatutumii manga, sisi tunatumia pilipili hoho.
Mwenyekiti.
Yaani bora angesema kwa nini labda hukutumia labda pilipili ile mbuzi ukatumia pilipili manga.
Mwendo kasi.
Hakuna uhusiano kati ya pilipili hoho na pilipili manga.
Pilipili mbuzi sio wote wanaokula pilipili ya kuwasha.
Sasa pilipili hoho kwani inawasha?
Wengine wanapenda harufu tu.
Harufu tu, harufu ndo nzuri ya chakula.
Wewe kubali kwamba baada ya hapa kaa tu jikoni na Chigo akufundishe kupika
Sawa sawa, kapate elimu
Sawa.
vitu vingine.
hiyo.
Ndio maana yake.
Sawa mwenyekiti.
Tena somo refu la nje ya hapa.
Nipo kwa ajili ya kupata elimu. Kabisa.
Haya, mtazamaji, tunashukuru. Tunakuwa tumemaliza na Jikoni na Chigo. Ukiwa na maoni yoyote kuhusu kile ambacho Chigo ametufundisha siku ya leo, hata ukiona swali unaweza ukatuma, kwa sababu tuko mpaka saa 3 kamili. Kama hujaelewa kitu unaweza ukatuma ujumbe wako na sisi tutamwambia Chigo bwana, swali lako naye ataweza kukujibia. Ila maoni pia.